Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika klabu hii. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kucheza michezo mitatu ya kiushindani, ambapo tumeishuhudia Simba ikicheza michezo miwili Mkwakwani Tanga dhidi ya Singida Fountain Gate, sambamba na Simba Sports Club kucheza na Yanga Sports Club. Na michezo hiyo tunaona Simba waliweza kufanikiwa kushinda na kuweza kutwaa ngao ya jamii, na hatimaye klabu ya soka ya Simba ikaanza kucheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar, na Simba wakaweza kufanikiwa kushinda kwa bao 4-2, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba mara baada ya kucheza michezo hii. Tunaona mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hawajaweza kupendezwa na kiwango ambacho kinaonyeshwa na klabu ya soka ya Simba chini ya kocha mkuu Robertinho Oliveira. Kocha Robertinho Oliveira kwa sasa yupo katika kuti kavu, kwa sababu ukiangalia kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao walipewa muda wa kuweza kukitengeneza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na maandalizi ya Simba yaliweza kufanyika pale katika nchi ya Uturuki, na Simba waliweza kucheza michezo kadhaa, huku kocha Robertinho akipewa nafasi ya kutafuta wachezaji wa kusajili. Basi Simba waliweza kusikiliza kila kitu ambacho kocha huyu aliweza kukisema. Ndiyo maana Simba waliamua kumuondoa kocha Juma Mgunda kama kocha msaidizi na kumleta kocha mwingine ambaye kocha huyu Robertinho aliweza kumpendekeza. Lakini mambo yamekuwa si mambo. Ile slogan ya Simba wanalunyasi, yani Simba ya kucheza mpira wa kuonekana wa kupiga pasi nyingi, tunaona kwa sasa slogan hii imeweza kupotea, kwa sababu ukiangalia Simba katika mechi tatu za kiushindani ambazo wameweza kucheza, basi kwa upande mwingine Simba haionekani kucheza mchezo mzuri, yani wachezaji wanacheza lakini wanashinda, lakini mpira hauonekani ule wa Simba wa kucheza football safi. Yani tunaona kwa upande mwingine kocha huyu ameshindwa kuwaunganisha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wa zamani na wachezaji waliopo. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa wanashinda, lakini timu Simba haichezi kitimu. Kwa hiyo hili limeweza kuibua hofu na kuwaibua baadhi ya mashabiki na kudai kwamba kocha huyu Robertinho Oliveira afukuzwe, kwa sababu kwa upande mwingine timu haichezi vizuri, na ukiangalia Simba inakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa na usajili ambao Simba waliweza kufanya ni usajili mkubwa. Kwa hiyo Simba ingestahili kucheza mchezo mzuri na si kama ambavyo kwa sasa wanacheza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia baadhi ya mashabiki ambao wameweza kumwengua kocha Robertinho ndani ya kocha Wekundu wa Msimbazi ni kama ifuatavyo. Huyu anaitwa Adaki TZ anasema hivi: leteni Mgunda, Robertinho simuelewi, mbinu ni chache, mfumo mbovu, anabagua wachezaji. Kocha tokea Uturuki hajapata first 11, huyu simuelewi, watakao nipinga nipingeni. Huyo ni Adak. Lakini kupitia kwa Winston Henry anasema hivi: pamoja na ushindi bado hatujakielewa, wanacheza ovyo sana hadi tunaona bora ya kikosi cha msimu uliopita, na kama kikosi ndio kitacheza hivi au mfumo huu, basi Super League na klabu bingwa tuisome kutolewa mechi ya kwanza mapema. Kocha kapewa masaa wazuri, hatutomuelewa kabisa, ajitathmini na abadili mfumo kabla timu haijaharibika au kabla hatujamkataa. Huyo ni Winston Henry. Lakini kupitia kwa Lina Kikula anasema hivi: nguvu moja kwa ushindi, lakini kocha hatuna. Kibu anaharibu mechi, anamwangalia mpaka dakika ya 70 na kitu hivi, kocha analipwa au anajitolea? Kocha huyu haiwezi Simba wapendwa, nieleweni. Kanuti hayupo uwanjani, anamwangalia mpaka tumerudishiwa goli, maana timu ilikuwa nusu hii. Anyways, kama mnamwamini huyu kocha sawa, ila Simba inayocheza uwanjani sio iliyopo vichwani mwetu. Ovyo kabisa, Mgunda apewe timu, kikosi kapanga vizuri tu. Haya, bahati mbaya kuna watu hawaperform, why asiwaswap chap nonsense. Huyo ni Lina akitoa hisia zake.
Kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanya vibaya. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mashabiki wanataka kocha Juma Mgunda apewe timu, lakini kupitia kwa kocha Robertinho mwenyewe mara baada ya mchezo kumalizika ameweza kufunguka na kusema kwamba Simba wametumia wachezaji wote ambao ndiyo moyo wa timu. Mfano leo ameweza kumtumia Chama, Ngoma, Sadio Kanouté, Kibu Dennis, Moses Phiri, Jean Baleke, Miquissone pamoja na Mzamiru ambao wote ndio tegemeo la timu na wameona wamecheza vizuri kipindi cha pili, ila kwa sasa kazi ambayo anayo ni kufanya muunganiko wa wachezaji wa kigeni na wa zamani ili timu iweze kucheza vizuri. Huyo ni Robertinho, bado anasema kwamba apewe nafasi ili aweze kuwaunganisha wachezaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine anaamini Simba akipewa muda zaidi ataweza kuiunganisha Simba, lakini wanakwambia Simba wenyewe na timu kubwa huaga yenyewe inafikiria vitu vikubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia kwamba kwa sasa taarifa zilizopo ni kwamba kocha huyu amepewa mechi 5, iwapo asipofanya vizuri basi Simba watakwenda kumrejesha Juma Mgunda. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Simba wanakifanya kwa sasa? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Je, kumuondosha kocha Robertinho na kumrudisha Mgunda itakuwa suluhisho kwa Simba kucheza vizuri? Dondosha maoni hapo. Asante, bye bye.